Siwe kama hao wanaomsingizia Mungu uongo kuwa na mwanawe. Huo ndo uongo mkubwa zaidi kuliko uongo mwingine. Lakini karuhusiwa Muislamu kusema uongo sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza fil harbi, katika vita. Fa innal harba khud'a, kwa sababu vita lazima uchanganye na udanganyifu ndo mtashinda. Mathalan, mimi na nyinyi hapa tunapigana na makafiri, halafu wamenikamata mie, nyinyi mmejificha sehemu na mimi najua mlipojificha. Sitakiwi kuwaambia wale kama nyinyi mko wapi. Natakiwa niwaambie nyinyi mshamalizika, mmekufa, nimebaki mie, ili hata wakinimaliza mie nyinyi mnapambana. Lakini kwa Waislamu wa sasa, kwa kuogopa kufa, wataonyesha tu wako hapo, wataonyesha tu kwa kuogopa kufa. Wewe hata ukiogopa utakufa tu. La msingi wewe bora kujiandaa tu ufe vizuri tu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate husnul khatima. Hata mkijaliwa kwenda Maka, watukufu wa Islam, mimi nakuhusieni, mkiliona tu jiwe jeusi lile, basi semeni Allahumma inni as'aluka husnul khatima. Omba husnul khatima tu, maana sisi makosa ndio siku zote tunafanya. Ukikosekana kwenye hili umepatikana kwenye hili. Hatuna ukamilifu, tuna makosa mengi, madhambi mengi tunafanya. Basi tumuombe sana Mungu husnul khatima, mwisho mwema.